Kesho itakuwa ni ya nne. Nataka nimwalike mwenye ako na neno ndio kuja tuambie Mungu amemwambia nini na tunaelekea wapi. Kwa hivyo karibu.
Aha. Naona kuna watu wanaangalia masaa. Nataka tuweze kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Joshua. Joshua kifungu ni hicho cha 6. Joshua kifungu ni cha 6. Mstari ni wa kwanza mpaka wa pili. Tutoke hapo tuende mpaka 26, 20 alafu 26. Nitasema basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Basi Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Verse 20. Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarubeta. Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarubeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka injini kabisa. Hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakautoa huo mji. 26 and 27. Naye Yoshua akawaapia kiapo, akawaapisha, tarudia. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na laaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atakayesimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo. Basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika nchi ile yote. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, kifungu ni hicho cha pili. Wafalme wa Pili kifungu ni hicho cha pili na mstari wa 19. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza.
Akasema, "Nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake." Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, "Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza." Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawa sawa na neno la Elisha alilonena. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme, tuko mbele zako tukisema ni asante, ni kwa ajili ya kutulinda, ni kwa ajili ya kutuongoza. Wakati huu ni wakati wa neno lako Jehova, naomba ukafungue masikio yetu Baba, tuweze kusikia neno lako, na ukafungue mioyo yetu kuwe na nafasi ya neno lako Baba. Nitumie tu kama chombo chako, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni wana wa Israeli, na huu ni wakati ambao walipokuwa safarini wakienda Kanaani kutoka Misri, walifika mahali watu wa Yeriko wakafunga, yaani wakajenga ukuta ili wana wa Israeli wasije wakapita kwa ile mji. Lakini Mungu akanena mtumishi wake Joshua, akamwambia, fanya hivi kila siku mpaka siku 7, mkuwa mnazunguka hii mji, mkizunguka nje ya huu mji mara 7, siku 7. Wakazunguka, wakazunguka, siku ya 7 wakazunguka mara 7. Na alikuwa ameambiwa hiyo siku ikifika mpige kelele, makuhani wapige tarumbeta. Bwana Yesu asifiwe. Ikafanyika hivyo, na wana wa Israeli wakapenya mpaka ndani. Ujumbe wetu siku ya leo ni laana za ukoo wetu leo zimefika kikomo. Bwana Yesu asifiwe. Laana za ukoo wetu leo zimefika kikomo. Haleluya.
Amen.
Wakati hizi kuta Joshua aliposiangusha, alilaani ule mji, akalaani huyo mji na ukakaa ukiwa na laana. Bwana Yesu asifiwe. Ule mji wa Yeriko ukakaa juu ya laana around 500 years. Watu wa Yeriko wakiwa na laana, kwa sababu mtumishi wa Mungu aliulaani ule mji kwa sababu ya wale watu waliokuwa wanaishi kwa ule mji. Walijenga ukuta ili wana wa Israeli wasije wakapita mahali pale. Lakini Mungu akiwa juu mbinguni akaona na akamwambia, hata msiende kubomoa hiyo ukuta, lakini kwa nguvu zangu nikiwa juu nitaweza kubomoa hii ukuta kwa kelele zenu. Kelele ambazo mtakazopiga zitaweza kubomoa hii ukuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati wakafanya vile mtumishi wa Mungu Joshua alivyowaambia, wakapiga kelele, zile kuta zikaanguka chini. Wakati zilipoanguka, waliingia ndani, wakachukua ile mji, wakaua wale watu. Na baada ya hiyo, Joshua akasimama na akaapa kiapo kwa jina la Mungu, akasema, alaaniwe yule atakayesimamisha huo ukuta, na mtoto wa kwanza, mzaliwa wake wa kwanza ndiye atakuwa sacrifice. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yule atakayesimamisha malango ya hii mji, mzaliwa wake mdogo mwanaume naye atakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisha hiyo laana ikapata hiyo mji wa Yeriko, ukakaa miaka around 500 years.
Wakiwa na hiyo laana, mpaka wakati mtumishi wa Mungu Elisha alipopita mahali pale, ndipo alipozungumza neno moja tu, kasema hii maji, kwa sababu alimwambia hii maji, hii mji ni mahali pazuri sana pa kuishi, lakini maji yake huzaa mapooza, na yeyote anayekunywa ile maji hufa. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi wa Mungu akawaambia, nileteni chombo kipya na mutie chumvi ndani yake. Akaenda mahali chemichemi za maji au mahali maji inatoka, akamwaga ile chumvi na akasema hakutakuwepo tena na maafa wala kuzaa mapooza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile laana ambao watu wa Yeriko waliolaaniwa na mtumishi wa Mungu Joshua, mtumishi wa Mungu Elisha akakuja kuiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Walikaa kwa muda mrefu, hata wengine hawakujua ni kwa nini hii maji huzaa mapooza, ni kwa nini hii maji tukikunywa huwa tunakufa. Wengi hawakujua, lakini ile dhambi ama ile jambo iliyofanywa na wazazi wao pale mbeleni, wakajenga ukuta ili wana wa Israeli wasije wakapenya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Joshua akawalaani, akalaani hiyo mji. Ndipo walipoona mtumishi wa Mungu, wakaenda kwa mtumishi wa Mungu wakamwambia, Bwana, hii mji ni mzuri sana ya kuishi kama vile uonavyo, lakini maji yake ni sumu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo mtumishi wa Mungu akafanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Nasi siku ya leo, labda kuna maneno yaliyonenwa na wazazi wetu, labda kuna laana iliyolaaniwa wazazi wetu, na hiyo laana bado inatuandama maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna magonjwa ambayo ilikuwa inaandama wazazi wetu hapo mbeleni, na hata wa siku ya leo unapata huyu alikufa na blood pressure, mwingine blood pressure, mwingine blood pressure, hivyo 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 mpaka mahali huko na wao wameanza kuhangaishwa na blood pressure. Wengine huwa kwao watu huwa tu wanakufa tu na kifua kikuu, wengine kwao huwa tu wanakufa tu na kansa, wengine kwao ni magonjwa ambayo yanaofanana. Na siku ya leo nimekuja kwako na neno la kusema, hiyo laana iliyolaaniwa wazazi wako, hiyo jambo wazazi wako waliofanya, siku ya leo inafika kikomo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Najua kuna watu wanaishi maisha ya kung'ang'ana na sio wao, ni jambo iliyotendwa na wale wazazi wenu, wale wazazi wetu, wale mababu zetu. Kuna mambo waliofanya, kuna maneno walionena, na bado hiyo maneno inatuandama. Lakini siku ya leo ninakuja kwako na neno la kusema, hiyo maneno walionena leo itafika kikomo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenu huwa mnaishi tu ni kufuatana tu na umaskini, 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 umaskini mpaka mahali huko. Na si ati hauna bidii, bidii uko nayo, unafanya kazi usiku na mchana na bado hufanikiwi. Kumbe ni maneno yaliyonenwa, lakini siku ya leo na kuambia hiyo imeisha, ni kwa maana Yesu ako mahali hapa, mtumishi wa Mungu ako mahali hapa ili aweze kumaliza hiyo laana katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi najua tumehangaishwa na magonjwa. Wengi kuna magonjwa ambayo yanatuhangaisha. Wengi kuna mambo ambayo hata huwezi yasema kwa kinywa chako.
Kuna maneno hata huwezi ambia mtu, lakini huwa inakukula tu ndani, inakukula ndani. Mpendwa, nakwambia siku ya leo hiyo itaisha. Ni kwa maana utukufu wa Mungu uko mahali hapa. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Leo Yesu anasema hiyo atamaliza kwa damu yake, hiyo itaisha siku ya leo. Ni kwa maana tumepewa nguvu na uwezo wa kushinda kwa jina tu moja, jina la Yesu Kristo. Na leo hiyo jambo ambayo imekuhangaisha, hiyo magonjwa ambayo imekuandama, hizo shida zinakuandama kutoka huko zamani, mimi nimekuja kama Elisha, ninakuja kama Elisha na kusema neno moja tu kwako leo, hizo shida na mahangaiko zimefika kikomo katika jina la Yesu Kristo. Oh my God. Kuna watu ambao huwa tu wanalia tu, wanalia tu usiku na mchana, wakiuliza, kwani kwetu hatupatangi kazi? Kwani kwetu huwa hatuolewi? Angalia tu, rudisha akili kwenu, uone kwenu kukoaje. Kwetu lazima tuoe, kila mtu akuwe na bibi wawili watatu. Unaoa huyu anaenda, ama unaenda unaolewa, unatoka hapo unaenda mahali pengine. No, siku ya leo nataka kukuambia, siku ya leo hiyo imefika kikomo katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kuhangaika tena, hakuna kuteseka tena. Ni kwa maana Roho wa Mungu ako mahali hapa. Hata wale mnaonitazama, nataka kukuambia hizo shida ambayo umebebana nazo, ambao unasema ile ugonjwa yangu, ile tumbo yangu, ile kichwa yangu imeamka, ile shida yangu tu. Watu hata wamekubatiza majina na kukuambia ile shida yako, kukuambia ile maneno yako, kukuambia ili na ili. Nataka kukuambia kwa sauti ya Mungu, hiyo shida yako, hiyo matatizo yako imefika kikomo. Ni kwa maana Yesu ako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hautahangaika tena, ni kwa maana Roho wa Mungu amenena. Roho wa Mungu amenena siku ya leo, hakuna kuhangaika tena, hakutakuwa tena na maafa, hakutakuwa tena na mapoza, hakutakuwa tena na magonjwa, hakutakuwa tena na shida. Ni kwa maana Bwana amenena siku ya leo. Ni wewe tu ujiachilie kwa Bwana. Hao watu walienda kwa mtumishi wa Mungu wakamweleza. Na wewe siku ya leo enda mbele za Bwana umweleze, mwambie Bwana, mimi huwa nafanya kazi, huwa nang'ang'ana sana, lakini sifanikiwi. Bwana Yesu asifiwe. Naye atakuongelesha. Nawe kama unataka naye Mungu asikie kilio chako, nawe mtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Nawe mtumikie. Hao watu walijitolea, wakajisacrifice, wakaenda kwa mtumishi wa Mungu. Nawe jisacrifice financially and physically, na pia spiritually, uweze kujitoa kama sacrifice, uende mbele za Bwana, umwelezee shida zako, umwelezee kila jambo, naye ataweza kusikia na atakuweza kukuponya, ataweza kukuondolea hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa maana maandiko inasema hata wa leo hiyo maji iko sawa na mji wa Yeriko ulirudi. Ni kwa maana hiyo laana aliliondoa. Nami nimekuja na neno la kusema hakutakuwa tena na hiyo magonjwa, hakutakuwa tena na kukosa kazi. Amini tu, amini tu, amini tu, huyu Mwenyezi Mungu naye atakutendea. Wewe tu amini kwa Yesu, naye atakuonekania na atakushindania. Karibu mtumishi wa Mungu.
Kuna vile inakusumbua, lakini katika uvuvio huu usiache hayo maneno angani, lakini yaweke chini. Roho wa Mungu akikusaidia. Laana ya kila aina hata ya maneno iliyonena. Nataka tusimame tukaingie kwa kuabudu. Alafu wakati mtumishi wa Mungu alipokuwa akiongea, kuna vile umesikia, kuna mahali huko, jitetee mbele za Jehova. And your days itakuwa sawa, it shall be well. Tusimame na miguu yetu. Asante Yesu. Hakuna kama wewe Baba wa Habari zako, elezee,
Mwambie hujapona, mwambie unamhitaji, mwambie Bwana karibu, mwambie Bwana karibu, mwambie Bwana kuja kwa maisha yangu. Yesu, mwambie Yesu kuja maisha yangu leo. Bwana ukuje ukaniponye, ukaniinue sasa. Masaa kama haya Jehova, ukazungumze na moyo wangu, ukazungumze na moyo wangu. Moyo wangu Bwana unakuhitaji. Mwelezee Yesu habari zako, mwambie Yesu Bwana, mwambie Bwana wewe ni Mungu, mwambie Yesu unastahili, nisaidie, nisaidie. Jehova Jireh, Jehova Shammah, Jehova Jireh, mwelezee habari zile ambazo umepitia, mwambie akutenganishe na dunia sasa, mwambie akutenganishe na mavazi ya ulimwengu, mwambie akutenganishe. Sema Yesu, mwambie Bwana unahitaji nini?
Ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kusema ukweli, ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Shindwa na najua hauwezi ukashindwa na maisha ya mtu mahala hapa. Bwana amekuwa hapa tangia Monday, Bwana mabwana, na sasa hivi tuko siku ingine, Jehova, ya tatu. Hivyo naomba Mungu ishie milele, usiwapite watumishi wako wale ambao wanaendelea na kulilia, wale ambao Bwana wanatafuta uso wako, wale wako katika uwepo huu Bwana mabwana, na wamekuwa katika hii madhabahu, chochote kile Jehova wa mabwana wanatafuta ukawapatia at the end of this, dear Lord Jesus. Wacha Mungu ishie milele, chochote kile wanatafuta wakapate kutoka kwako, na ni kwa jina lako Yesu tuomba tukiamini, amen.